Hiyo kupitia hadhira hii nataka niwatangazie Watanzania wote, najua vyombo vya habari vitafikisha hiyo, kwamba kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka 2025 kila mtu ajitahidi kulipa kodi ya pango la ardhi. Ukishindwa kufanya kama tulivyosema, utashtakiwa na ikithibitika kwamba umefanya uzembe, unanyang'anywa ile ardhi, inarudishwa serikalini. Sasa ukikuta wewe na nyumba yako iko pale juu, ardhi tunaichukua, utafanyaje? Kwa niwasisitize wote ambao wanadaiwa wafanye hivyo kuepuka kufutiwa umiliki wa ardhi. Sheria yetu sura namba 113 ambayo fungu la 35 na fungu dogo la kwanza linatoa maelekezo kwamba kila mwananchi anayemiliki ardhi ni lazima alipie kodi ya pango la ardhi. Kumekuwa na tabia ya wananchi kudhani kwamba wakishapewa ardhi basi wanaidai tu kupewa ardhi, wakishapewa imeishia hapo. Hapana, wanatakiwa walipie kodi ya pango la ardhi, kwa sababu hiyo kodi ndio inayosaidia serikali kuendesha mipango yake mbalimbali, kutoa huduma za jamii kama tunazozungumza hapa: elimu, afya, maji, barabara, yote yanatokana na kodi mbalimbali, na moja wapo ni kodi ya pango la ardhi. Na kushindwa kutekeleza